Anapoweka ubavu ni anarukaruka, anadanki danki mara huku mara huku mara huku.
Yeye analala wapi sasa? Ina maana hata nyumba ya kulala
Kwenye mageto ya washikaji. Akifika kwako stori nyingi, usingizi ukimpitia ndo hapo hapo.
kabisa.
Shemeji zake ndo bana mwache apumzike shemeji, msimsumbue, ndo mpaka asubuhi.
Ila sasa mbona HBaba anasema ana mkwanja mrefu zaidi yako?
Kwa nini? Mkwanja wa wapi mkwanja?
Ana hela. Yaani hata mshahara wake kwamba
Angeomba 10,000, ana mshahara, anafanya kazi wapi?
Sikonde gang.
Walimwacha bila safari hata moja, wamembeba. Safari zote wamemwacha, wala ni mzigo mkubwa. Hamna safari zote, wameenda zote, wameenda hapo Nigeria, wamekaa siku tatu, hela zikaisha, wakarudi mbio. Wakaenda Nairobi hapo siku mbili, hoteli management ikakata, wakarudi mbio. Matatizo ni matatizo.
Ngoja, na ile juzi wakati anaomba ile hela pale uwanjani. Ikatoka kaulizwa, bwana, hii 10,000 uliomba bwana, si unaipeleka wapi? Akasema 10,000 lazima kuletee wewe. Yaani kwamba 10,000 nakuletea wewe Baba Levo. Umeipokea?
Iko wapi sasa?
Hajakuletea?
Amewapa nyingine.
Kwani ya kwanza alileta?
Wako wanaleta fungu. Mimi nikajua na je mmekuja. Nikajua na je mmekuja na yellow 10 hakuwapa mlete. Mwambieni bana, mwambieni nikisema kweli Baba Levo anakusema sana, anasema huna hela, anasema kila tukienda kumngoji uwe unatupa hela tunaenda kumpa.
Bwana,
Alete hela.
ngoja kwanza, Baba Levo, HBaba anasema kwamba wewe ile hela 10,000 anataka kukupa kila.
Itakuwa na mashamla shamla kwa sababu najua ni harusi ambayo ya Wasafi. Tuna marafiki wengi, tuna watu wengi wanaotupenda, so naamini itakuwa ni harusi kubwa na harusi nzuri. Yes.
Tujasikia mchango wako Baba Levo. Ona ahadi shilingi ngapi labda?
Kwa Adida mimi nina vitu vingi vya kumfanyia. Kwa sababu lazima mimi sipendi sasa hivi michango kuelezea. Watu washaelezea milioni 10, utaielezeaje 40,000 yako? Bora ukae zako kimya ukaandika.
Na naona Mwijaku yeye amesema atatoa 20,000.
Ni sawa kwa hali ya Mwijaku. Mwijaku unajua ana hali mbaya sana. So 20 hata hivyo amejitahidi sana. Angeza tu kuja kula bure.
Sema kwamba wasanii ambao wote wameahidi milioni 10, milioni 8, milioni 5, ataenda kwa Lida kuhakikisha kwamba anaona ametoa kweli hizo hela, kwa sababu anasema hawezi kutoa zile hela.
Yeye kwanza angetutolea kadi ya gari. Tumemwomba kadi ya gari, katoa vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya shule. Maelezo yamekuwa ni marefu sana. Toa kadi, biashara imeisha. Achana, don't talk about hawa kina Mwijaku ni watu ambao wana matatizo makubwa sana. Nishamwambia Mwijaku, njia pekee ya kunipima mimi na yeye au sio bana, au kupima yeye na Wasafi, aoneshe salary slip.
Aoneshe?
Salary slip benki. Sasa sana HBaba. HBaba unajua hapo mjini hana pasema anapoweka ubavu. Ni anarukaruka, anadanki danki mara huku mara huku mara huku.
Yeye analala wapi sasa? Ina maana hata nyumba ya kulala
Kwenye mageto ya washikaji. Akifika kwako stori nyingi, usingizi ukimpitia ndo hapo hapo.
kabisa.
Shemeji zake ndo bana mwache apumzike shemeji, msimsumbue, ndo mpaka asubuhi.
Ila sasa mbona HBaba anasema ana mkwanja mrefu zaidi yako?
Kwa nini? Mkwanja wa wapi mkwanja?
Ana hela. Yaani hata mshahara wake kwamba
Angeomba 10,000, ana mshahara, anafanya kazi wapi?
Sikonde gang.
Walimwacha bila safari hata moja, wamembeba. Safari zote wamemwacha, wala ni mzigo mkubwa. Hamna safari zote, wameenda zote, wameenda hapo Nigeria, wamekaa siku tatu, hela zikaisha, wakarudi mbio. Wakaenda Nairobi hapo siku mbili, hoteli management ikakata, wakarudi mbio. Matatizo ni matatizo.
Ngoja, na ile juzi wakati anaomba ile hela pale uwanjani. Ikatoka kaulizwa, bwana, hii 10,000 uliomba bwana, si unaipeleka wapi? Akasema 10,000 lazima kuletee wewe. Yaani kwamba 10,000 nakuletea wewe Baba Levo. Umeipokea?
Iko wapi sasa?
Hajakuletea?
Amewapa nyingine.
Kwani ya kwanza alileta?
Wako wanaleta fungu. Mimi nikajua na je mmekuja. Nikajua na je mmekuja na yellow 10 hakuwapa mlete. Mwambieni bana, mwambieni nikisema kweli Baba Levo anakusema sana, anasema huna hela, anasema kila tukienda kumngoji uwe unatupa hela tunaenda kumpa.
Bwana,
Alete hela.
ngoja kwanza, Baba Levo, HBaba anasema kwamba wewe ile hela 10,000 anataka kukupa kila.
Itakuwa na mashamla shamla kwa sababu najua ni harusi ambayo ya Wasafi. Tuna marafiki wengi, tuna watu wengi wanaotupenda, so naamini itakuwa ni harusi kubwa na harusi nzuri. Yes.
Tujasikia mchango wako Baba Levo. Ona ahadi shilingi ngapi labda?
Kwa Adida mimi nina vitu vingi vya kumfanyia. Kwa sababu lazima mimi sipendi sasa hivi michango kuelezea. Watu washaelezea milioni 10, utaielezeaje 40,000 yako? Bora ukae zako kimya ukaandika.
Na naona Mwijaku yeye amesema atatoa 20,000.
Ni sawa kwa hali ya Mwijaku. Mwijaku unajua ana hali mbaya sana. So 20 hata hivyo amejitahidi sana. Angeza tu kuja kula bure.
Sema kwamba wasanii ambao wote wameahidi milioni 10, milioni 8, milioni 5, ataenda kwa Lida kuhakikisha kwamba anaona ametoa kweli hizo hela, kwa sababu anasema hawezi kutoa zile hela.
Yeye kwanza angetutolea kadi ya gari. Tumemwomba kadi ya gari, katoa vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya shule.
Maelezo yamekuwa ni marefu sana. Toa kadi, biashara imeisha. Achana, don't talk about hawa kina Mwijaku, ni watu ambao wana matatizo makubwa sana. Nishamwambia Mwijaku, njia pekee ya kunipima mimi na yeye au sio bana, au kupima yeye na Wasafi, aoneshe salary slip,
Aoneshe
salary slip, bank statement.
state.